Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Upishi wetu wa leo itakuwa ni butter cookies ama biskuti bila kutumia mayai. Please subscribe kwenye channel yangu na uguse hiyo kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Kwa leo tutahitaji siagi kikombe kimoja, nimetumia kikombe cha kupimia. Vile vile tutahitaji sukari ya unga ama icing sugar kikombe kimoja. Please angalia description box ama sehemu ya comment, nitaweka link ambayo itakupeleka kuangalia jinsi ya kutengeneza icing sugar nyumbani. Vile vile utahitaji unga wa ngano, plain flour, sio self raising, hakikisha sio ule wa kuumuka. Pia utahitaji arki na mashine ya kusagia, lakini kama huna mashine unaweza kutumia hata hichi kifaa ama kitu chochote ambacho kitakufanya ama kitaweza kusaidia kusaga siagi yako. Vile vile utatumia piping bag na hii nozzle ya kupambia keki, lakini kama hupendi kutumia vitu hivyo unaweza kutumia mkono kufanya biskuti zako. Kwenye bakuli ya nafasi weka siagi na usage ama uchanganye kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 mpaka iwe nyeupe na laini kama hivyo unavyoona. Baada hapo anza kuweka sukari kidogo kidogo. Unapoweka kwa pamoja inaweza kuruka na kuenea kila mahala. Baada ya hapo, kama umeshamaliza kuweka sukari, changanya vizuri na uendelee na steps nyingine. Sasa hivi naweka arki. Nimetumia arki ya vanilla na rose. Unaweza kutumia vanilla pekee, unaweza kutumia rose pekee ama arki ambayo unapenda. Changanya na uanze kuweka unga wa ngano kidogo kidogo huku unachanganya hata kwa mwiko, si lazima tena kwa mashine. Na mchanganyiko wangu ama mchanganyiko wako ambao utatengeneza unatakiwa uwe kiasi kama hichi. Kama utatumia mkono kufanya biskuti zako, unaweza kuongeza unga kidogo ili upate kushikana vizuri. Baada ya hapo nitakata hii piping bag yangu ili niweze kuingiza hichi kifaa ambacho nitatumia kutolea shapes za biskuti zangu. Jaza huo mchanganyiko wako, nimefanya mwepesi kwa sababu nataka utoke vizuri kwenye huu mfuko, vile vile visiwe vigumu sana. Ukisha kujaza kama hivyo, chukua tray yako, weka karatasi ya kuchomea kwenye tray ukipenda. Kama tray yako haigandishi unaweza kuchoma kama ilivyo. Fanya shape zako ambazo utapenda. Nitaonesha shape tofauti ambazo unaweza kuzifanya, lakini kama utatumia mkono unaweza kuviringa kiduara chako na kutumia kama uma kufanya shape na zinatoka vizuri tu. Pia unaweza kufanya shape kama hizi refu ambazo mnaziona. Kwangu mie hizi ndo ilikuwa nzuri kwa sababu ndio ambazo watoto walizipenda sana. Baada hapo choma kwa muda wa dakika 20, moto 180, au ukiona vimeshaanza kupiga rangi chini kama hivi mnavyoona, basi ujue biskuti zako ama cookies zako zimemaliza. Ni very crunchy, ni tamu. I hope mtazipenda. Na kama ni za watoto basi unaweza kuzipamba kidogo. Hii ni icing sugar ambayo nilitengeneza mwenyewe. Nilichanganya ama nilikoroga na maji kidogo. Nitaweka juu pamoja na hizi sugar sprinkles ambazo zitapendezesha sana biskuti zangu ama cookies zangu. Kama utapenda kuangalia video ya kutengeneza icing sugar ambayo unaweza kutumia kwenye pishi lolote, basi please angalia sehemu ya description box ama sehemu ya comment, nitakuwekea link. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa hii video na mtajaribu pia. Please usisahau kulike, kucomment na kushare hii video na marafiki zako. Pia subscribe. Asanteni sana.